Mwenye amekuwa kwa mitandao huko anasema, oh, natuma radi sijui wapi, natuma radi Kakamega, natuma radi Trans Nzoia, natuma sijui radi wapi, ati nazuia watu wasiende kwa mchungaji, kwa crusade ya Pastor Ezekiel Kitale. Kwa mchungaji ulikuwa unapotea ama ni wivu ndio inakuua?
Ya Kitale, nimesikia ule mrogi ameenda atafanya mkutano Kitale.
Kitale. Ezekiel hatavuna mioyo Kitale. Ezekiel hataharibia watu Kitale. Ezekiel hataharibu hatima za watu Kitale. Miungu zake tumezi.
Alright, karibu sana mtazamaji wetu wa The Great TV 254. Baada ya mtumishi ama Prophet Onyango kuweza kumchambua na kumwombea Pastor Ezekiel kwamba crusade yake ambayo ilikuwa amepanga maeneo ya Kitale isiweze kufanyika, ilifanyika, na wale waumini ambao walihudhuria ibada hii katika kongamano la crusade ya Kitale walikuwa na haya ya kumjibu baada ya kuhudhuria crusade kule Kitale. Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, asante sana kuwa na sisi katika kila video ambayo tunapost, na kuomba uweze kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Hebu tutazame majibu aliyopata Onyango. Karibu sana.
Pastor mwenye amekuwa kwa mitandao huko anasema, oh, natuma radi sijui wapi, natuma radi Kakamega, natuma radi Trans Nzoia, natuma sijui radi wapi, ati nazuia watu wasiende kwa mchungaji, kwa crusade ya Pastor Ezekiel Kitale. Kwa mchungaji ulikuwa unapotea ama ni wivu ndio inakuua? Mchungaji, ni wivu ndio ilikuwa inakuua? Mimi nakwambia na nakuhakikishia mchungaji, Trans Nzoia watu wamefuruka hivi. Huku watu tunasimama kwa jua mchana mzima 24 hours, jua inatuchoma. Huku mvua inanyesha, watu tumesimama tunanyeshewa. Hakuna mtu mwenye anatingika na hakuna mtu mwenye anababaika. Leo ikikuwa ni siku ya nne ya hii crusade Trans Nzoia hapo, we mchungaji wa wivu. Mimi nakwambia hivi, watu wamejaa. Na kesho kanisa za Trans Nzoia hapo, wewe mchungaji, nakwambia. Mchungaji wewe, kanisa huku watu hatakuweko. Makanisa ya Trans Nzoia watu hatakuweko kesho. Mimi naambia ukweli. Huku kutakuwa kumejaa, kutakuwa kumefurika. Sasa kama uko Trans Nzoia, uko kaunti ingine, na uko na nia ya kufika hapa kesho Jumapili, tafadhali amuka mapema, kuja mapema, jitayarishe na sadaka yako, na msisahau kesho kuna meza ya Bwana naye itakuwa inapeanwa. Sasa wewe kuja mapema wasi. Kuja tu mapema. Wewe ukiangalia kwa wale wote ni mabodaboda. Hao ni majamaa yangu. Hebu wamulike kwa mliona wasi. Unaona? Hao wote ni majamaa yangu. Ni boda tumeacha kazi kwa ajili tunataka kumtambua Yesu. Na wewe kama unataka kumtambua Yesu unaanza kusema ati sijui ni mkora, sijui ni nani. Akina mama ndio hao wamenyeshewa. Angalia akina mama. Angalia mama yangu ndio hawa. Kuja tusalimie hata mama. Salimia mama yangu. Amen. Ona tu kweli. Ona tu kweli. Wewe. Ona kina mama ndio hao, watoto wamenyeshewa. Si umesikia? Wanatoka Lodwar. Nyai. Ayeka akumuchi. Wakina Bwalalo na pasta na ndio hiyo sasa. Asante sana mama. Si umesikia ni wa Lodwar? Wanakesha hapa, wataombea hapa, na wewe mtu ya Trans Nzoia hufiki. Jameni. Jameni, ukweli. Ukweli, ukweli, ukweli. Kitale ingo, Kitale efwe.
Our generation. Praise God. Praise God. Najua kwa hii crowd kuna MP ako hapa hivi ama president. Semeni amen. Amen. Na the fact that you have seen him doing this, very few politicians can be even humble enough to pray. When you see a politician holding a microphone and it is not hypocrisy, very few politicians can do that. These are sermon to our generation that something is happening within parliament. That in the next few years utaanza kuona ma MP wakipray parliament. And this will change even Kenya. Praise God. Salasya anaweza kuwa na mchezo zake social media, but ikifikanga story ya God, hapo sionangi mchezo. The man changes. He has mastered principles. And this is why God has brought him this far. Kuna tu favor fulani anakuanga nayo yenye ni abnormal. Sometimes I see a video on TikTok hitting 10 million views, and I ask myself, the man has not promoted a video. Sometimes God wanatafuta, who can I use in this country? And because there are people who are serious, hao wamepiga ma masters, and sometimes they have a high ego, God wanawa bypass. Anasema, let me take this one who looks kama ana joke na generation, but he understands me. And sometimes when God finds such men, he can joke with us, laugh with us, but anajua penye God amemtoa. That's why the Bible says David is a man after my own.
Heart. This man is after the heart of God. And I want us to pray for him that God shall preserve him. And he's building a template for young politicians. This guy is running for president in Daystar. And he insisted to come here just to see what you're doing. So that in the next 20 years, you'll be seeing politicians coming to you, young politicians, saying, I saw you putting an event for Jesus. This is what inspired me also to put this event here. It can begin here in Mumias, but one day it will even go to a national level. Utakuwa unaona Nyayo Stadium siku za Jamhuri Day, Wakenya wakiinua mikono, wakisema we want this Jesus, because such men are rising. Praise God. Praise God. And this is inspiring a generation. Kuna msemi yangu ako hapa form 2, ameona kitu umedu, ataenda home aseme, if that man prayed, who am I not to pray? This one is what God loves. Praise God. This is a sermon without a Bible. That men can see a man saying, yes, I might have the power, I might have the money, but I can put my car aside and call young people so they can preach to a generation. I want us to lift our hands and tell God, Father, whatever you have done in this man's life, that's the first prayer I want you to pray. There is something in the life of this man. Grace sits upon men, not for themselves, but for others. There is something that men carry. How can you explain such a man? He might not have the political strategy. He may not have the strategies around him. He might not have the machinery. But look at where God has taken him. I want you to pray and say, God, whatever you did in this man's life, whatever key he found from you, God, do the same thing in my life. I want to know this level of favor. I want to take you seriously. I want you to pray, every young person. Don't get tired. This is time ya kujam. This is time ya kuniangalia. I want you to begin praying and telling God, Father, whatever you did in this man's life, Lord, may this level of favor help me to know and tap into this level of favor. And begin to tell God, even as you lift me up, whatever I have seen this man doing, may I transfer it into companies. Some of you will build Christian companies. You'll be Christian CEOs. That kila Monday ukiingia kwa company, unaambia guys, let us pray before we talk business. And that is how we are going to change this narrative. That is how we are going to change these nations. I want you to pray for 10 seconds and just declare and say, God, lift up your hands, don't get tired. Mazee msichoke. Some of you are here, even you're in this event, just seeing this happening, there is a grace that is already upon you. I just want us to pray with him. Maybe Mweshu unaweza nishikilia tu mkono. We just covenant together. And I want us to pray together. Guys, lift up your hand. Father, we thank you. And Lord, we know that in our generation you're providing a template. A template for how politics will be done. A template for young men of influence. And Lord, you have lifted this man as a template in our generation. And Lord, I pray that may you preserve him. May he not die, Lord. Preserve him. And we pray that, Lord, may you give him wisdom. Give him people who shall surround him with wisdom. And Lord, I pray may you lift him in the national politics in Kenya. The Lord, he shall be an emblem in parliament. He shall be an emblem unto the nations. South Africa shall know him. Tanzania shall know him. Different nations shall know him. And may Mumias East begin to rise. May Mumias East begin to rise. Come on, guys, agree with me by shouting amen. May young people in Mumias begin to rise. Billionaires shall come out of this place. I pray that business people shall come out of this place. Let the presence of God come in this ground. And we cut off every covenant in Mumias East that kills young people at a young age. Tunapray watu wa young wataingia kwa bodaboda. Watu wa young hapa hivyo watakufa. Watu wa young watarise hii place. We pray for schools to begin rising. We pray for this year. May an airplane come from Mumias East. May your means go change. May the education of this place change. May the mindset of this place change. And let me use such men to show a generation that you can use any man as long as he's available. That you can use any man as long as he's available. And Lord, we covenant as young people. We are praying as young people, hiding for the sake of our generation, hiding for the sake of that young person who is in class 7 somewhere. And Lord, I pray that this constituency, let it be an example. When MPs want a template, let this be an example. Not just in terms of prayer, but even in terms of development. I want all of us to declare and say, Jesus. Come on, shout it. Say, Jesus. We surrender everything to you. Our constituency belongs to you. Help us. Give us wisdom. Come on, shout, give us wisdom.
Give us wisdom.
I thank you, Lord, because this is going to be done. We shall see Joseph's rising and Daniel's rising. Joseph alienda kwa Potiphar, akaambia Potiphar, I have a dream I need to live. You have a dream you want me to interpret. Some of you will begin to approach your MP. Si kumwomba 100, utaanza kumapproach mwambie, I have an idea. Naona tunaweza panda miti mahali. Naona we can gather young people because God is giving you the Joseph anointing.
Let us all appreciate God as we are finished. And you can come and sing for us one song. Thank you guys. Please have your seats. Thank you, sir. Thank you, sir.